Viongozi kutoka kaunti ya Meru sasa wanamtaka Waziri wa Usalama wa Ndani Kithure Kindiki kuingilia kati na kutatua mgogoro au migogoro ya ardhi kwenye mpaka wa Meru na Tharaka Nithi unaoendelea. Hii inajiri wakati mmoja baada ya wakazi wa Kauthene huko Kiamuri kuandamana wakipinga ujenzi wa chuo cha kiufundi.
Bunge ambao constituency zao zimeathiriwa sana na hiyo shida ambayo imefika kiwango ambao watu wanakatakatwa, wengine wamevunjavunjwa, wengine wamepigwa mishale na wengine pengine wamekufa kwa sababu ya shida mpaka kati ya Meru County na Tharaka Nithi. Kwa hivyo tumekuja kuungana na hawa wabunge ambao sehemu zao zimeshukuliwa na watu kutoka Tharaka Nithi, na tunataka tuseme kwamba wakati huu ni wakati tumevumilia ya kutosha, na sasa hatutaona maneno ikienda mbaya tena kwa sababu ya vile vitisho na vitendo ambavyo tumeona kutoka Tharaka Nithi County.
Sisi tunachokoswa na yule anaongoza uchokozi si mwingine ni mjumbe wa Tharaka. Ameongea mara kwa kadhaa akiincite watu, akiwaambia vile yeye ataingia mpaka kwetu, na kusema kweli ameincite watu wake mpaka wakafanya vitendo vibaya. Wiki iliyopita waliingia kwangu, wakaanza sehemu inaitwa Karonga area na wakaanza kujenga polytechnic kwangu ndani, kilomita 6 kutoka kwa mpaka, kutoka Kibunga kuingia Imenti Central. Na hiyo Imenti Central ni sehemu hata ile hatujapata title.
Sababu kama leo, jana, juzi waliweza kuumiza watu wangu wengi ambao walikuwa wanapalilia ama walikuwa wanaandaa mashamba ili kuanza kupanda, na mpaka saa hii hawajaweza kupanda mashamba sababu kuna wale watu ambao wanawavamia kutoka kule Tharaka.
Zachary Ogongo alikuwa district commissioner wa Meru district when Meru was a district. Alafu akawa provincial commissioner wa Eastern Province. Anaelewa kila kitu. Pia alifanya uchunguzi na akaandika report. Na ile report ndio tunasema itumike kuonyesha watu mpaka uko wapi. Ukiangalia kwa upande wa Tigania, watu kutoka Tharaka waliingilia sublocation moja inaitwa Kaboto, na wakiongozwa na kiongozi wao Murugara. Alivuka ile sublocation yote akakuja kujenga dispensary kwa constituency yangu in the next sublocation, akiwa amepita hiyo.
Sisi tunaomba security iwe deployed na South Imenti. Tumeomba police station iwe Mbeti. CS Kindiki akisema kesho kuwe na security kwa hiyo border kutakuwa, akisema kesho police station ijengwe Mbeti itajengwa. Hatuoni maana kwenda kuzunguka huko West Pokot, anawaza sisi hapo nyumbani. Kwa hivyo angalia nyumbani, alafu aende huko nje.
Waziri wa usalama wa Kenya ni Mtharaka, komishina wa polisi ni Meru, alafu tunasema Meru kuna waka moto na Tharaka. Hii ni mambo ya aibu. Naomba hawa ndugu wawili wakae pamoja, suluhu ipatikane, kwa sababu Mtharaka na Meru ni mtu moja, tunaongea lugha moja, utamaduni ni moja, kimila ni moja. Haina maana yeyote kuendelea kupatikana vita kati ya hawa watu wawili. Kwa hivyo namuomba huyu ndugu yangu Kindiki na huyu Koome na walete hata waziri wetu yule mwingine Linturi kama viongozi senior officials ambao wanafanya kazi kwa serikali moja ya UDA Kenya Kwanza, waungane wasuluhishe hili jambo lisikuwa aibu Kenya kuonekana ndugu na ndugu wanapigana.